Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, Mungu wa majeshi ametukutanisha tena mahali hapa. Ni kwa nini napenda kutumia mahali hapa? Kwa sababu pametulia sana, na ndio maana napenda sana kupatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitaka kuzungumzia kitu kimoja. Ujue Mungu huwa hahesabu ibada ya mtu pale kwenye makusanyiko ya kanisani. Ibada ya kweli Mungu ambayo anaihesabu kwa mwanadamu ni ile akiwa peke yake. Ndiyo ibada ambayo Mungu huihesabu ya kweli. Ibada ukiwa peke yako ndiyo Mungu anaihesabu kuwa ni ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ujue watu wengi wameshazoea kwamba nikienda ibadani basi huko ndo ibada yenyewe. Nisikilize nikwambie, ukiwa chumbani kwako peke yako, ukiwa mahali pasipokuwa na watu, ukiwa kwenye chumba chako umejifungia, chochote ukifanyacho huko kinachokula muda wa Bwana, ujue hiyo ni ibada yako. Unajua hichi kitu nilipokizungumza, kuna watu wengi walinifuata wakaniambia, mtumishi, unajua kuna mahali nikikaaga peke yangu huwa nawazaga vitu vibaya sana. Nikamwambia jichunge sana, muombe Mungu, omba rehema mbele za Mungu, kwa sababu hiyo ni ibada yako mtumishi. Akasema nafanyaje sasa? Nikasema tuingie kwenye kuvunja madhabahu zinazoleta fahamu na fikra za giza. Ukiangalia mara kadhaa sana, mtu akiwa peke yake huwa anakuwa huru. Alafu ndo Mungu huihesabu ibada ya mtu kwa kutwa ya kweli. Ibada ya kweli ya mtu utaijua tu akiwa peke yake. Nisikilize nikwambie, hapo ndipo utakuja kuelewa kitu cha ukweli. Kwa nini nasema ibada ya makusanyiko kuna muda Mungu hawezi kuhesabu ni ibada yako ya kweli? Ila kwa wale wanaoamanisha ndani ya mioyo yao, ndio Mungu anamaanisha kwamba ni ibada yao ya kweli. Unajua ni kwa sababu gani? Ngoja nikufafanulie hichi kitu. Ibadani tunakuwa wengi, lakini wengine wakitoka kwenda kwenye nyumba zao wanaenda kuanga. Usiku wa manane wanatoka kwenda kuanga. Sasa kule kuanga kwake ndipo Bwana anahesabu kuwa ndo ibada yake ya kweli. Kuna mwingine anaingia kanisani, akitoka kanisani anaenda kufanya uganga, anaenda kwa waganga. Manake ile ndo ibada yake ya kweli. Yaani tukielewana hapo, watumishi wa Bwana, tutajitahidi sana ibada za kweli tutazijua. Nisikilize nikwambie, ibada ya kweli ni pale mtu anapokuwa peke yake. Hakuna kitu kinachomgasi, hakuna kitu chochote kinachonaniliu. Sasa jifikirie kama wewe ukiwaga peke yako ndo simu muda wote imekamata muda wako. Sikiliza nikwambie, Bwana anahesabu hiyo ni ibada yako ya siku nzima. Halo, ibada yako ya kweli ni pale unapokuwa peke yako. Ibada ya kweli mbele za Mungu ni pale unapokuwa peke yako. Nisikilize nikwambie, neno la Bwana linasema katika kitabu cha Marko 1 mstari wa 35 inasema hivi: hata alfajiri na mapema Yesu Kristo alikuwa anatoka kwenda kuomba, lakini kulipokuwa kukikucha wanafunzi wake wanamtafuta. Kwa nini Yesu Kristo alikuwa anaenda kuomba, anaenda kujificha? Ndo anaenda kuomba huko. Kwa nini alikuwa hataki kuomba na pale wanafunzi wake wamuone? Nisikilize nikwambie, ibada ya kweli siku zote ndiyo ya kweli. Ibada ya kweli ndo ile mtu atakapokuwa peke yake. Nimejifunza kitu kimoja kwa mzee Moses Kulola, mtumishi wa Mungu aliyeeneza Injili kwa roho na kweli. Huyu mtumishi alikuwa akienda kuomba majira na saa zote, anajitenga mbali na mkewe, anajitenga mbali na watoto wake. Katika shuhuda zake nilivyokuwa nikipitia, nikajifunza vitu vingi kwake. Alikuwa anajitenga mbali, mtumishi wa Bwana. Sasa usije ukatafakari na kuwaza kwamba niendapo kwenda kuabudu pamoja na wenzangu. Nisikilize, yale ni makusanyiko ya kwenda kumwabudu Mungu, lakini ile ibada ya kweli ndani ya moyo wako ni pale utakapokuwa peke yako. Ni kitu gani huwa unawaza? Ni mawazo gani huwa unatafakari? Au ni vitendo gani huwa unavifanya? Kama unafanyaga vitendo vichafu, ndiyo ibada yako. Elewa hilo, ndio ibada yako hiyo. Haleluya. Unajua kuna wengine Utatafakari hapa sasa hivi kwamba mtumishi, nikiwaga peke yangu, natafakari ndani ya akili yako, nikiwaga peke yangu huwa nafanya masturbation, nikiwaga peke yangu huwa ninaangalia ngono kwenye simu yangu, nikiwa peke yangu huwa ninatafakari vitu vibaya, nikiwa peke yangu naenda kuanga. Nisikilize nikwambie, hiyo ndo ibada yako, ndo Mungu huihesabu kwa siku. Haleluya! Ndo ibada yako ambayo Mungu anaihesabu kwa kila siku. Ukiwa peke yako, ni vitendo gani unavifanyaga? Bwana Yesu asifiwe. Wengi walinifata, lakini wengine siwezi kumtaja mtu hata mmoja, lakini walinifata. Mwingine anasema, mtumishi, nikiwaga peke yangu huwa najisikiaga miemko ya kuwa na wanawake. Nikiwaga peke yangu mtumishi, huwa nawaza hivi na hivi. Nikiwa peke yangu huwa natafakari vitu hivi na hivi. Nilivyofundisha hilo neno, wengi walimuona Bwana. Nisikilize nikwambie, kama simu imekuteka ukiwa peke yako, jitenge, inakula muda wa Bwana. Bwana anaihesabu hiyo ni kama ibada yako ya kweli. Haleluya! Kama Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa anatoka mbele za uso ya wanafunzi wake, anaenda kujitenga peke yake ili akafanye ibada. Manake anajua ibada ya peke yangu ndo ibada ya kweli mbele za Mungu, ndo ibada ya kweli. Na pale sio alikopo tu akijificha, ila alikuwa anatoa funzo kwamba ibada ya peke yako ndio Mungu huihesabu, na ndio maana alikuwa anajitenga kwenda kuomba. Nisikilize, pale ambako alienda kujaribiwa na Ibilisi mwovu, alienda kufunga siku 40 nyikani peke yake. Wengi wao tukifunga tunaenda kukutana na watu, lakini si kusudi langu kufundisha. Lakini ukiwa peke yako utaona utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Ibada yako ya kweli huwa unafanya nini ukiwa gizani? Ukiwa umejifungia chumbani kwako hamna mtu yoyote, huwa unafanya nini? Ukiwa mahali ambapo unajua kwamba hakuna kitu chochote kinachoniona, huwa unafanya nini? Mungu anaihesabu hiyo ni ibada yako. Hiyo ndo ibada yako ya siku. Hiyo ndo ibada yako ya kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, jitahidi sana zichunguze ibada zako. Ingawa wewe unajua kwamba, yani kitendo chochote nisikilize nikufafanulie kwa ukawaida. Kitendo chochote unachokifanya ukiwa peke yako ni ibada. Sasa wewe tafakari kitendo gani ambacho gizani wewe unakifanya. Au tafakari kitendo gani wewe unakifanya kitandani ukiwa peke yako ambayo mtu yeyote hakuoni. Au kitendo gani wewe unakifanya ukiwa mapolini mtu yeyote hawezi kuona. Hivi ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini mtu ambaye anatoka yani mtu ambaye hajaoa au tuseme ameoa ana mke wake nyumbani, kwa nini akitaka kutoka na hawala huwa wanajificha? Ni kwa sababu ya kitu cha siri. Kwa nataka nikwambie kitu chako chochote ukifanyacho sirini ndiyo ibada yako. Haleluya, haleluya. Ibada yako ichunguze ni ya aina gani. Lakini ninawashukuru watumishi wengine, ibada zao za sirini zinakuwaga ni za moto wa kumtafuta Yesu Kristo aliye hai. Ni za moto za kumtafuta Mungu aliye mtakatifu. Haleluya. Nisikilize nikwambie, ibada ya kweli ni pale utakapokuwa peke yako unapomfanyia Mungu ibada, au unapokuwa unaenda kwa waganga. Unajua kwamba hapa watumishi wenzangu hawajaniona, hapa mtumishi fulani hajaniona, hapa mtu fulani hajaniona. Hiyo ndo ibada yako ya kweli. Glory to God. Tukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.